Sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, mlinde katika hatari zote za roho na Kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwanzoni kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu, naye alikubali kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Habari za asubuhi. Kristu, Kristu tumaini letu.
Tumaini letu, Kristu.
Kristu anaendelea kudhihirishwa kama mwanga wa ulimwengu ambaye alitokea wakati ya sikukuu ya Epifania. Asubuhi ya leo tunapojongea mbele ya altare yake, neno la Mungu linatualika kutafakari zaidi kuhusu nguvu ya upendo wa Mungu kwetu na nguvu ya kuendelea kumwaminia yeye katika maisha yetu, kwa sababu alikuja duniani kama nuru ya kuongoza maisha yetu. Tutasikia katika Injili amekuja ili kutuletea habari njema, amekuja ili kutuponya, kutuletea matumaini na hasa zaidi kuimarisha maisha yetu. Tunapoelekeza mahitaji yetu ya roho na ya mwili, na hasa katika wakati huu wale ambao wanahangaika katika njia moja ama nyingine, wale wameomba tuwaombee katika sadaka ya misa. Tunamuomba Kristu ambaye amekuja kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutujalia yale ambayo tunahitaji, aweze kusikiliza sala zetu. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Na ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya mwanao uliwaangazia mataifa yote nuru ya umilele wako. Wajalie watu wako wazidi kutambua mwangaza kamili wa mkombozi wao, kusudi waufikie utukufu wa mwanga wa milele.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane. Wapendwa, sisi tumpende Mungu kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona, atawezaje kumpenda Mungu asiyemuona? Basi kwake tumepata amri hii: ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kila asadikie ya kuwa Yesu ni Kristo ana asili yake katika Mungu, na kila ampendaye Baba anampenda pia aliyezaliwa naye. Tutakuwa na hakika kwamba tunawapenda watoto wa Mungu tukimpenda Mungu mwenyewe na kuzishika amri zake. Maana kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na amri zake si nzito. Kwa maana yote yaliyo na asili yake katika Mungu huushinda ulimwengu, na ushindano ulimwengu ndio imani yetu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, ee Bwana.
Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, ee Bwana.
E Mungu, umpe mfalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki na wanyonge kwa usawa. Kiitikio: mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana. Atawaokoa katika udhalimu na ukandamizaji, maana damu yao ina thamani machoni pake. Watamuombea daima na kumtakia baraka mchana kutwa. Kiitikio: mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana. Jina lake na lidumu milele, kumbukumbu yake idumu pindi liangazapo jua. Watu wa mataifa yote watabarikiwa katika yeye, na watamuita mwenye heri. Kiitikio: mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana. Shangilio. Bwana amenituma niwahubirie maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule kwa nguvu ya Roho Yesu alirudi Galilaya, na sifa yake ikaenea katika nchi yote ya jirani. Alifundisha katika masinagogi, naye akasifiwa na watu wote. Akaenda Nazareti, ndiko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama asome. Wakampa kitabu cha nabii Isaya. Akakifungua, akakuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, vipofu kuona tena, kuwaletea wafungwa uhuru, na kutangaza mwaka uliokubaliwa kwa Bwana. Akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi, na macho ya wote katika sinagogi yakamkasia yeye. Akaanza kuwaambia, leo andiko hili limetimia masikioni mwenu. Wote wakamsifu, wakastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Injili takatifu ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Injili inatupa sehemu ambayo Kristu anatupea manifesto yake, anatupea kazi yake ambayo alitumwa na Mungu kuja kutimiza ulimwenguni. Na ni kazi ambayo inatupatia sisi sababu ambayo sisi tunaangaikia kuendelea kumfuata yeye katika maisha yetu. Anasema maneno matamu mazuri na ya unabii. Anasema yeye ametumwa awatangazie, awahubirie maskini habari njema. Ametumwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, na kuwaletea wafungwa uhuru, na kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa Mungu uliokubalika. Kristo anapoanza kazi yake na jinsi tumepewa katika siku hii kuwa tangu Epifania Mungu amemdhihirisha kama mwanga wa mataifa, letu ambalo tunaalikwa kutafakari katika maisha yetu, jinsi somo la kwanza linatupa ni hali ya kutambua nguvu ya vitu viwili ama neema mbili ambayo tumejaliwa na Mungu: nguvu ya upendo na nguvu ya imani ambayo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Somo la kwanza, Yohane anaendelea kutilia mkazo nguvu ya upendo katika wito wetu wa Ukristo, na anasema kwa uwazi bila kuficha, anasema ampendaye Mungu lazima ampende na ndugu yake. Na anaendelea kutilia mkazo jinsi Mungu na Yesu Kristu mwanawe walivyopendana na upendo wao ukawajalia nafasi ya kutushirikisha sisi upendo mkubwa wa wao, kutujalia sisi tena nafasi ya kushiriki umungu wao. Na anatuambia katika imani yetu kuna upendo ama kuna nguvu ya upendo. Anasema mtu muongo ni yule ambaye anajidanganya katika nafasi ya kipekee ya kusema eti ampendi ndugu yake na anampenda Mungu ambayo hamuoni. Ampendi ndugu yake ambaye anamuona na anampenda Mungu ambaye hamuoni. Nguvu ya upendo ni upendo huu ambayo Kristo anatushirikisha, ambaye anataka kukaa kwetu pamoja nasi kama Emanueli, kama nuru. Basi anatualika tutambue nguvu ya upendo, jinsi anavyotushirikisha upendo katika Ekaristi na pia katika imani. Tunasikia watu wengi wanamwaminia Yesu Kristo. Tunasikia Yesu Kristo anapenda kusoma neno la Mungu, na leo amesoma kazi ya unabii ambayo Mungu amemtuma kufanya. Je, sisi katika nafasi yetu Haya ni maswali ya kuweza kujiuliza na kutafakari katika utachi ama utumishi wetu. Kama Yesu Kristo, je, sisi tunapenda kusoma neno la Mungu ili kuendelea kufahamu mapenzi yake maishani mwetu? Je, tunapenda kuwavuta wengine karibu ama tunawatenga? Kristo anatualika tuwavute wengine karibu, tuwaweze kuwaweka wengine huru katika maisha yetu, na katika nafasi ya kipekee tuwaendelee kuwashirikisha wao upendo ambayo Mungu ametujalia, ametupenda, ametubarikia, na tuweze kuendelea kutumia vitu hivi mbili, neema hizi, neema ya upendo na neema ya imani katika utumishi wetu. Tumuombe Mungu neema ya kuendelea kupenda kusoma neno lake na kuendelea kutafakari wito ambayo Kristo ametuita katika kuyatafakari yale ambayo amekuja kutujalia, manake kutuletea habari njema, kututangazia uhuru sisi ambao tumefungwa pengine na mitego na nia ya shetani. Yule ambaye amekuja kutuponya, yule ambaye amekuja kutuliza mioyo yetu katika uzito wake. Basi tumuombe yeye neno lake, sakramenti yake iendelee kutuimarisha sisi, ili tuendelee kutumia nguvu ya neema ya upendo wa Mungu na neema ya kuendelea kumwaminia yeye katika maisha yetu.
Kwa kuwa vyote mali yako Bwana, kwa kuwa vyote mali yako. Shamba yetu Bwana, vyote mali yako.
Bwana ulimwengu, maana
Bwana, kwa kuwa vyote mali yako.
Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na kwa mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
Sisi E Bwana, uvipokee vipaji vyetu vinavyotufanya tushirikiane nawe katika muungano huu mtukufu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kukupokea wewe mwenyewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaha na la kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana leo wewe mwenyewe umefunua fumbo la wokovu wetu katika Kristo kuwa mwanga wa mataifa. Alipotokea katika hali yetu yenye kufa, wewe ulitutengeneza katika hali mpya ya utukufu wake wa milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu
Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Hieronymus na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Upende ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani ya Kristo.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde na kutufikisha kwenye uzima wa milele.
Amina. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanizidishie. Ee Yesu mwema, nisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengane naye, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije. Sifa zako niziimbe, Na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amsadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie maisha yetu yaimarishwe daima kwa nguvu ya mafumbo haya matakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi apende kuwabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Twende na amani, misa yetu imekamilika.
Tumshukuru Mungu.
Uwe na siku njema na yenye baraka.
Asante na kwako pia.
Jina Maria ni jina
Tukufu
lafurahisha, linatutuliza, malaika mbinguni
wanaimba,
usiku na mchana
wanaimba,
wakisema,
Ave, Ave Maria,
jina tukufu,
jina la Maria,
wakisema,
Ave, Ave Maria,
jina tukufu,
jina la Maria.
Maria
Mama wa Mungu, tuombee, tuombee kwa mwanao Yesu Kristo.
Tuombe
Kwa mwanao Yesu Kristo.
Jina Maria
Ni jina tukufu,
lafurahisha,
linatutuliza, malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria,
ni jina tukufu,
jina la Maria,
wakisema,
Ave, Ave Maria,
ni jina tukufu,
jina la Maria.
Tumsifu na tumshukuru.
Tusifu na tushukuru sasa na siku zote sakramenti takatifu ya Mungu Mwenyezi. Tumsifu Bikira Maria, mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili.
Moyo mtakatifu wa Yesu, Moyo mtakatifu wa Yesu, Moyo mtakatifu wa Yesu, Sala ya kuomba malaika mlinzi.
utuhurumie. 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 Malaika mlinzi wangu,
nilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.